Huko National Employment Authority akijaribu kuelezea wale watu tafadhali, akaandika barua ili ifikie maeneo za hospitali ya Al Iman General Hospital akimwelezea tafadhali, you guys don't withdraw this, msimtoe kwenye machine. Meanwhile, and pia organ zake tafadhali, mimi niko bado sijakubaliana na hiyo kabisa. Meanwhile, alikuwa watu walikasirika, yani mtu alikasirika sana. Martin Maina Gathungu alikasirika sana na hiyo decision ya huyu Esther kwenda kutetea bwanake ambaye alikuwa saa hizo ako kwenye life supporting machine, na akasema tafadhali msimtoe kwenye life supporting machine tafadhali. Akakuja akaambiwa unafanya nini? Now the worst part of it ni kwamba Martin Maina ambaye ni uncle ya Edward alikubaliana na ile mkakati na ile proposal ya ule daktari ambaye anatoka maeneo za Saudia ambaye anajulikana kama Abdul Aziz Khan, eti ya kwamba mwili body organs zitolewe, alafu the beneficiary ama mtu ambaye atachukua zile pesa iwe ni mamake Edward. The worst part of it ni kwamba bibi ya Edward alikataa katakata na akasema hapana, mimi sikubaliani nazo. Meanwhile, Edward alienda akafoja, no, not Edward, Martin Maina Gathungu alienda akafoja signature which is against the law, our constitution hapa yetu ya constitution yetu ya Kenya, it is against the law. Akaenda akaforge signature ya bibi yake Edward ambaye anafahamika kama Esther. Of course, my name is Zed Godhiambo and I am a freelancer journalist from Nairobi, Kenya. Meanwhile, guys, today's segment, I think, first of all, after watching this, I would like you guys to share with a friend because this one is a bit sensitive and everybody get to understand exactly what is happening. Kunazo story ambazo watu wamekuwa wakizisikiza sana kuhusiana na mambo na body organs, mambo na hii this donation, organs donation and mambo na kuuzwa viungo vya mwili maeneo za Saudi, yeah? And most of the people wamesema kwamba mara ni uongo, these are lies, these are nini nini. Watu wamekuja na wakabase their reasoning ni kwamba hakuna kitu kama hiyo. And agents pia hapa Kenya, these are the first people wamekataa na wamekataa na wamekataa. Today I have a proof of what exactly is happening about mambo na organ donation. Kuna watu wengi wamekuja kwenye social media na wakasema kwamba kuna kitu inaitwa organ donation. Kuna watu ambao wanauza viungo vyao vya mwili maeneo za Saudi, yet kuna zile yani kuna zile most of the agency wanasema kwamba there is nothing like that. Guys, mnataka mnisikize vizuri. Sometimes one of us is sick and she happens to work maeneo za Saudi Arabia, eh? And now this person ako mgonjwa. Now this person is being taken to the hospital without even the awareness of the family. Nataka niwapee mimi guys, napenda sana kuongelea mambo na examples and I give examples on every kind of details ambazo tumekuwa tukireceive. I want to talk about the story of Metrin. Metrin ni msichana ambaye alipata kufariki maeneo za Saudia. Now, when Metrin died, I did the story about Metrin and I was there also to interview the family and get to understand exactly what really happened to Metrin. Now, when I get the information about Metrin, nikiangalia mambo na postmortem results, kulikuwa na mambo mingi sana. And let me tell you guys what happens to Metrin. Ni kwamba Metrin alienda operation without even the awareness of the family, hata yule mtu ambaye alipeana details zake kama next of kin kwa ile document ambayo Metrin alipata kusign akitoka maeneo za Kenya. Nobody exactly, hakuna mtu, hata watu wa nyumbani, nobody knew until her death. Baada ya kukufa, baada ya kufariki, baada ya kufanyiwa ile operation, wanasemekana kwamba wakati walikuwa wanafanyiwa operation akakufa. How possible mtu mnaenda kumfanyia operation eti alikuwa mgonjwa without even the awareness of the family? Kama msichana mwenyewe never even communicated with the family kwamba yeye ni mgonjwa, where did you get that authority ya kwamba mnapeleka msichana hospitalini and you guys you're doing an operation to a lady, and then after the dismiss ndio sasa mnakuja mnaandika kwenye document this lady was suffering this and this and we had to take her to the hospital? That document ambayo msichana alisign, there was a next of kin who happens to be the brother.
Who happens to be the brother. Why couldn't these people communicate, waseme kwamba wapigie yule, kwa sababu namba, even the document that I confirmed, namba ilikuwa pale. Why couldn't they these are like ule boss wake, mbona kuchukua ile namba na apiga ambie kwamba msichana wenyu ni mgonjwa and you are taking her to the hospital and she need to go through operation? Mbona after the dismiss of this lady who died, walikuja wakaanza kucomplicate vitu. Ya kwanza sijui waliandika nini, ya pili now they had to cancel the other part, the main cause of the death. Now wakaandika ingine wakasema kwamba she died a normal death. I have so many things, guys, as proves, eh? As proves, eh? Mnakumbuka Naomi alijinyonga na ikasemekana kwamba amejinyonga. Baadaye mwili wake ulipofika maeneo za Kenya, the family wondered macho yake moja ulienda wapi? Beatrice Waruguru alipofika maeneo za Kenya, macho na figo ilienda wapi? Let me now give you a breakdown of a certain story that I was about to introduce. Nataka leo nizungumzie story ya Edward Kibugi. Edward Kibugi happens to be a chef maeneo za Saudi, and alienda maeneo za Saudi, that is last year October, and come this year October 1st, a sad news reaches the family ya kwamba Edward yuko kwenye ICU and I respond to the medical, I think to the medical, I respond to, you know, medication. I respond totally to the medication. Now the family wonders exactly what is really happening. Alifika aje maeneo za hospitalini? What really happened? Inasemekana kwamba he was run over by a car. Tunataka kufahamu kwamba which car was this and the number plate of this vehicle ilikuwa ni gani, and vitu kama hizo tunataka tujue exactly. If you guys you have the transparency, imagine mtu amegongwa na gari, amepelekwa kwa hospitali. Baada ya kupelekwa kwa hospitali, I don't know exactly, when you look at the clip, ile clip, you know, there is a doctor by the name Abdul Aziz Khan. Abdul Aziz Khan now contacts the family ambaye alikuwa ana attend to Edward. Ana contact the family to inform the family kwamba Edward is not responding kwa hii medication ambayo tunajaribu kumfanyia. What you guys do, can you please sign that mmekubaliana kwamba we can do tunaweza toa mwili, viungo vyake zingine vya mwili. When you look at the clip that ilikuwa pale, ni kama mtu ambaye alikuwa amefunikwa macho. When you look at this picture ya Edward vizuri, mtu ni kama alikuwa ametolewa macho. Why were they ready ya kwamba wanataka viungo vya mwili? Why were they ready for these viungo vyake vya mwili? Why were they? And then they went on insisting, they went on insisting that, oh, tunataka mwili wake, tunataka the body organs zake, nani, na they were willing to pay a certain amount of money. Yes, we have a lot of things, guys, and I think these things need to be taken keen of. So guys, Abdul Aziz Khan, the doctor, huyu ndio daktari ambaye alikuwa akimwangalia sana, na this is the doctor ambaye alikuwa anashawishi familia kwamba we need these organs, tafadhali mtupe hizi organs, tutawapea pesa, tupeni hizi organs bwana, huyu patient wenyu he is not really responding to the medication, tafadhali sainini hizi document bwana, tuwapee. Now the hospital ambayo Edward alikuwa ilikuwa inaitwa Al Iman General Hospital in Saudi Arabia. Al Iman General Hospital in Saudi Arabia. Now I think this one becomes the hii ndio hotspot ambapo the body organs are really in demand. Hii ndio hospitali ambazo body organs, I think they are really in demand. Why was Dr. Abdul Aziz Khan insisting that tafadhali sainini? The wife to Edward ambaye anafahamika kama Esther Wangari, at 28 years old, alitumiwa message na huyo daktari ambaye anafahamika kama Abdul Aziz Khan akimwelezea kwamba your husband is not responding to this medication. He was run over by a car and please, if possible, we were asking the family, are you willing to are you willing guys tuchukue hizi body organs zake and then we will give a certain amount as an agreement. The first thing ni kwamba bibi yake alikatana nayo katakata na akasema pana, Tafadhali hapana. Now the only option that the wife had ni kwamba alifaa kukimbia. Akakimbia akaenda maeneo za National Employment Authority ambayo inapatikana maeneo za Kasarani, na akaenda akaandika pale barua akiomba sana hospitali ya Al Iman General Hospital, tafadhali msitoe anybody organ na msimtoe kwenye machine. Tafadhali muachilieni tu akae kwenye machine, tafadhali msi withdraw ile machine, muacheni tu baada endelee kukaa kwa machine, eh? Now the family of Edward Kibugi, the family of Edward Kibugi ambaye mtu aliyekuwa amesimama pale sana alikuwa ni uncle ambaye alikuwa anajulikana kama Martin Maina Gathungu. Martin Maina Gathungu yeye alipopata ile email kutoka kwa the hospital ya Al Iman General Hospital ambayo ilikuwa imeandikwa na Abdul Aziz Khan, daktari ambaye alikuwa anashughulikia Edward Kibugi, the chief ambaye alipata, walikuwa wanasema kwamba alikuwa a car run over, alipata ajali, gari ilimgonga. Now yeye aliposikia kwamba Esther bibi yake Edward ameenda kuko National Employment Authority akijaribu kuelezea wale watu tafadhali, akaandika barua ili ifikie maeneo za hospitali ya Al Iman General Hospital akimwelezea tafadhali, you guys don't withdraw this, msimtoe kwenye machine. Meanwhile, and pia organ zake tafadhali, mimi niko bado sijakubaliana na hiyo kabisa. Meanwhile, alikuwa watu walikasirika, yani mtu alikasirika sana. Martin Maina Gathungu alikasirika sana na hiyo decision ya huyu Esther kwenda kutetea bwana yake ambaye alikuwa saa hizo ako kwenye life supporting machine, na akasema tafadhali msimtoe kwenye life supporting machine tafadhali. Akakuja akaambiwa unafanya nini? Now the worst part of it ni kwamba Martin Maina ambaye ni uncle ya Edward alikubaliana na ile mkakati na ile proposal ya ule daktari ambaye anatoka maeneo za Saudia ambaye anajulikana kama Abdul Aziz Khan, eti ya kwamba mwili body organs zitolewe, alafu the beneficiary ama mtu ambaye atachukua zile pesa iwe ni mamake Edward. The worst part of it ni kwamba bibi ya Edward alikataa katakata na akasema hapana, mimi sikubaliani nazo. Meanwhile, Edward alienda akaforge, no, not Edward, Martin Maina Gathungu alienda akaforge signature which is against the law, our constitution hapa yetu ya constitution yetu ya Kenya, it is against the law. Akaenda akaforge signature ya bibi yake Edward ambaye anafahamika kama Esther, ya kwamba hiyo document ya kwamba wamekubaliana na ile mikakati ama ile mambo na ile wakina Abdul Aziz Khan ya kwamba hospitali ya Al Iman General Hospital wachukue zile viungo vya Edward, which was against the will of the wife ambaye anajulikana kama Esther Wangari, the lady you are seeing hapa chini. Esther Wangari, the lady unamuona hapa chini. She was against this, but now she was forced to do it. No, she was anapelekwa mahali hataki. All of these documents zilikuwa channeled by the uncle who was greedy for money. I don't know why somebody's organ, munakubali somebody organ ziuzwe. It means that hospitali Al Iman General Hospital, they were willing to provide, like kupeana pesa mzuri kwa sababu ya viungo. I want to know exactly ile wakati ambapo alikuwa pale hospitalini. It means that sometimes viungo vilikuwa shatolewa. So the only thing walikuwa wanasema kama mtakubali ni sawa, kama mtakubali pia ni shauri yenu. Now we want to question the government. And also I think that now the case is iko ndani ya government kabisa, and the government is aware of this case. Tunataka tujue when hiyo time ambapo walikuwa wanaandika email, wakiandikia familia email, alikuwa na viungo vya mwili ama walikuwa washatoa? We want to know exactly ile gari ambayo ilimgonga ni gari gani? Who was the driver driving this car ambayo ilimgonga?
As we wait for the body also to arrive in Kenya, guys, I want to send my condolences to the family. And I want to tell you guys, body organs, the sellings of body organs in Saudi Arabia is real, and everybody need to take an action and keen. I've given you an example of Metrin Namka. I've given you an example of Metrin. Alipelekwa hospitalini without the awareness of the family. We don't know exactly what happened. The story of Metrin still, it is still fresh in my mind, because sometimes I feel like we are not getting justice when it comes to things like death issues. Do you know how many bodies we received from Saudi Arabia? Some of them, these people wameenda. Like, the worst part of it ni kwamba we want our government also to help us. Si wasichana wetu wamekuwa wakilipa ushuru, like they have been promoting this country, foreign mambo na the currency, wamekuwa wakileta pesa kutoka maeneo za the tax that are being charged. I think now it's time for our government also to protect our ladies in this way. We need our government to stand with us. Mwili yoyote ya msichana yoyote ambaye alipata kwenda kufanya kazi na dokumenti zake ziko, alienda huko kama alimeet all the requirement mpaka government yenyewe inajua kwamba ule msichana fulani fulani alienda anafanya kazi maeneo za Saudi Arabia and alienda pale akiwa amechukua like every documents, alikuwa ame meet all the requirements. Tunataka pia wakati shida itampata, government yetu isimame na yeye venye imekuwa ikisimama na yeye, venye imekuwa ikikula ile tax wakati anatuma pesa maeneo za Kenya. We want also our government to stand with them, because I think that one is going to be easy. Ndio wa familia zetu wakati wanapata, hata kama wanapata shida ama mtu wao alifariki kutoka maeneo za Saudia, there is a postmortem result that can be done, and now the government stand. Government yetu inafaa kusimama ijue kwamba exactly huyu msichana alikufa hivi na hivi, huyu msichana hana viungo hivi na hivi, and the sponsor need to answer these questions. It is so painful, guys. It is so painful, and I wanted guys to give you a brief of exactly what is happening. My name is Zed Godhiambo, and I am a freelancer journalist from Nairobi, Kenya. Meanwhile, guys, thank you for tuning in. Aha. Let's meet on our next video. Don't forget to share also with friends, so that they get to understand exactly what we are talking about. The truth, I hope the body of Edwin is the process is ongoing, and we wish that mwili wake utakuwa unaletwa Kenya for burial. Kumekuwa na scandals mingi, but we hope that at long last the body of Edward Kibungi will be laid to rest here in Kenya. So guys, the process is still under, you know, is ongoing, and we wait for the directive from also the family. Meanwhile, to Margaret Wanja, the Margaret Wanja Kibungi, the mother to Edward Kibungi, we are sending our condolences as a media personality. I'm also sending my condolences to the family and to the wife Esther also, wherever you are, we are sending our condolences to the family. I hope that God may protect you and give you the courage also to keep on fighting for the better. Thank you, and may God bless you.